Tu. Unajua hapo nyuma kuna nani hapo?
Alishasaini.
Safi.
Umejitamba.
Bwana, nilitaka nisiseme. Lakini Azizi na Faisal wanacheza timu hii?
Hiyo PlayStation labda.
Ah ah. Umenielewa? Kasema kwa Kifaransa, je vais la Faisal. Yaani na enjoy nitacheza na Faisal pale. Sasa jishikilie. Mimi nitaka nisiseme.
Mimi nadhani ongea Kiswahili kwa faida ya Watanzania wengine wote.
Wamekwisha. Wamekwisha. Habari za mchana. Kwanza tuiane radhi na kuchelewa kidogo. Kuna vitu ambavyo kibinadamu huwezi kuvizuia.
Anakaa mbali kabisa.
Fortunately nilipata breakdown kaka na Kijitonyama hapa dakika 7.
Breakdown ni kama gari bovu.
Mpya.
Ndio Kiswahili chake.
Mpya. Breakdown ni kwa Kizungu. Ni ngumu sana. Kiswahili, Kizungu kuleta Kiswahili ni shida kidogo.
Ah, kwa breakdown maana yake ni gari jipya.
Si mmegundua kama tuna hiyo shida eh? Yani Kizungu kuleta Kiswahili kuna shida kidogo. By the way, kwanza sisi binafsi kabla ya kuingia kwenye hayo masuala technical, sisi binafsi tunafurahi kuunga mkono vijana wenzetu kwa sababu wote tunautumikia mpira kwa namna tofauti. Wao wanacheza, sisi wengine ndio hivyo, bila kabobo usiku haiendi. Ukitoa kabobo pia ni marafiki zetu kwenye mitaa kawaida ambao wameamua pia kuwafikia marafiki wengine ambao kwa namna moja au nyingine wameshindwa kufika hapo walipo, na wao wameona kwamba kuna uwezekano mkubwa wa kuwafikia na kuwafikia kwa faida. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia kwanza, mambo ambayo tulikuwa tunayaona kwenye television huko kwa wenzetu ughaibuni, lakini sasa hivi tunayaona nyumbani, na sio timu Jobu wala timu Kibwana peke yao na wape tabasamu. Kuna matamasha mengi ambayo yanafanyika, lengo likiwa ni kwa ajili ya jamii. Kwa hiyo tuna earn kutoka kwao, lakini nafikiri tunawajibika kwa kiasi kikubwa kurudisha kwao. Sasa nikizungumza kwanza, mnabidi mjue tarehe ya mechi imetoka kwetu. Tarehe ya mechi yalikuwa ni maelekezo maalum. Sisi tuna mashehe wakubwa, wenzetu wana waganga, tumezungumza nao, tumekubaliana. Pale alipo Faisal Salum Abdallah atacheza timu yangu mimi. Faisal Salum Abdallah Feitoto tayari amesomewa na watoto Yasin 100 na Ayatul Kursiu 1000. Hakuna kitu kinapita kwake. Ukimtoa Faisal Salum Abdallah kwenye timu yetu, kuna mtu anatembea kama mshale, anakimbia. Beki mmoja tu nimewahi kuona ameweza kumzuia, anaitwa Lusajo Mwaikenda, lakini Maxi Mpia Nzengeli anacheza kwetu. Tutakuwa naye hapo, alafu na beki ya kulia team captain Kibwana Shomari. Kulia sio shida, kushoto sio matatizo. Kokote unakotaka wewe acheze anafanya. Mimi kwa wachezaji hawa watatu, kwa sababu najua nikigawa silaha zote hapa tutakuja kutafutana. Tutakuja kutafutana. Na tunachokwenda kukifanya, wanacheka lakini wanaogopa, wanajua. Wanacheka lakini wanaogopa. Sasa sisi hatutaki kuongea. Sisi tunachokijua ni kwamba tunayo timu nzuri kwanza ya kwenda kwenye huo mchezo, na tunao kila sababu ya kupata matokeo mazuri kwenye hiyo mechi. Tuna kila kitu ambacho kinatufanya tufurahi kwa pamoja kwenye mechi yenyewe kwa ujumla. Lakini kikubwa zaidi nafikiri ni wakazi wa Morogoro kwa mara nyingine tena. Hawa wawili pamoja na kwamba Jobu ndo wa hivyo hivyo kachagua tu upande wa hivyo hivyo, lakini kwao ni Morogoro na amechagua kwamba kwenye kuirudisha jamii wanaanzia nyumbani, mcheza kwao anatunzwa. Sasa na sisi tuwatunze hawa wawili ambao wamechagua kuwa sehemu ya jamii yao kwa namna hiyo, kwa sababu ndo kazi yao na ndo kazi yetu, na ndo maana sisi pia tunawaunga mkono. Na tusisahau kwamba kila ambacho kinatokea kinatokea kwa sababu, na sababu yao kuu ni kuwapa tabasamu wale ambao tuna. Kijana wangu, una lolote unataka kuongeza? Sasa hiyo ukisema hivyo watakuwa waleti timu.
Waambie tu umejitamba.
Bwana, nilitaka nisiseme. Lakini Azizi na Faisal wanacheza timu hii?
Hiyo PlayStation labda.
Ah ah. Umenielewa? Kasema kwa Kifaransa, je vais la Faisal. Yaani na enjoy nitacheza na Faisal pale. Sasa jishikilie. Mimi nitaka nisiseme. Nataka unione tu wa kawaida uje ujae nikupasue, lakini sasa ndio hivyo.
Ndio maana sisi hatukutaja mabeki wetu. Tuna akili.
Na hata sisi tumetaja viungo tu. Unajua hapo nyuma kuna nani hapo?
Alishasaini.
Safi.
Ndio utaratibu tuliokuwa nao. Sisi tunafanya kazi as a team. Nafikiri kuna vitu hamjawahi kuviona kwangu nikiwa kocha. Na kuna vitu nimeongezewa na kocha Dabo. Kuna vitu Dabo kaniongezea, nitakuja navyo uwanjani. Technically vinaongea Kiingereza na Kifaransa tu, lakini lugha vinavyojua hivyo ni mpira. Kiswahili havijui. Tukutane uwanjani Jamhuri Morogoro. Safari hii, si mnakumbuka mwenzie nilimwambia yakawa kweli. Safari hii tutauana kweli.
Umsahau Jobe kocha.
Jobe ndo nani? Timu gani anacheza? Ni mchezaji wa Tanzania?
Lakini mwambia.
Is player from Tanzania? No. Captain kasema no. Team captain amesema hawezi kucheza timu hiyo. Technically nitakuwa naongozwa na material ya Dabo, lakini kamati yangu ya ufundi na mwalimu kocha Julio atakuwa ananiongezea. Ushanielewa? Ushanielewa eh?
Una surprise sana. Sasa ndio tatizo lako.
Na namuelewesha.
Mwache, unamchanganya sasa.
Captain, niseme vingine?
Ah, vingine utaua.
Haya.
Utaua.
I kill.
Unamchanganya.
Unawatisha, si umeona anavyoangalia?
I kill, I kill.
Unamchanganya.
Wewe angalia, angalia, angalia.
Kipa yetu. Kipa yetu. Msheri yuko sawa sawa? Nilikuwa nauliza kama Msheri ana utimamu, lakini nimeambiwa subiri basi. Nisikilize basi, subiri basi kwanza. Kaniambia kwamba Msheri kwa viwango alivyokuwa navyo labda uko anakocheza sasa hivi, lakini timu yetu huku kwenye hili shindano haja qualify kucheza. Kwa hiyo Msheri hayupo, ila kipa letu linaongoza kwa clean sheet, anadaka hadi matatizo. Tutakuwepo hapo. Atazungumzwa Morogoro pale. Sisi uwanjani tutauana. Tuliowadhamiria nje watapata raha na faida ambayo tulimeikusudia kwa ajili ya hili shindano. Kwa hiyo kwa hayo machache mimi naomba niseme kwamba nasisitiza, nakumbusha, kapteni anakumbusha hapa kwamba Azizki na Faisal wanacheza timu moja. Okay. Okay, yes. Kwa hiyo tuko vizuri. Kwa hilo mimi jamani naomba niwashukuru kwa muda wenu, lakini niwaombe wale wote ambao watajaliwa kuwa maeneo ya karibu kufika uwanjani waje tuzungumze, waje tuonane. Kuna kupiga picha, kuna kucheza mechi hiyo, kuna kuwashangilia mastaa ambao tunawaona. Kuna watu mna timu zenu, tulikuwa tunategemea labda pengine mlikuwa mnategemea kuwaona baadhi ya wachezaji wakiwa wanacheza pamoja. Kwa mfano kama hii ya Faisal na Azizki. Sijui mnanielewa. Mbona kaganda kweli? Umeelewa? Kwa mfano hii ya Faisal na Azizki au ya Maxi na Faisal timu moja, Kibwana akiwa anacheza beki ya kulia chini huku juu yake yuko Maxi, alafu mbele kidogo pana Faisal Salum Abdallah, hapa pana Yaya Zaidi, hapa sijui pana Lianga, sijui mnaielewa, mnaiona hii timu. Kuna vitu fulani vinakuwa vinavutia. Kwa hiyo ni nafasi ya kuwaona wachezaji wakiwa wanacheza pamoja, ni nafasi ya kucheza pamoja, nafasi ya kutabasamu pamoja. Tukaribie uwanjani kwa ajili ya hiyo mechi. Sisi technically kwa Kizungu, technically kwa Kiswahili tuko tayari. Karibuni uwanjani.
Aanze Kisugu. Tushagoma.
Mwanzisheni huyo hapo.
Aanze Kisugu.
Kwa nini? Huyo anakuja kuua.
Tushagoma. Basi nimeanza kocha anaanza huyo.
Wewe nisikilize, nimeanza mimi.
Kisugu anza. Aanze Kisugu. Mimi nikaanza mimi.
Anze huyo.
Kisugu anza.
Oya, maliza.
Sasa.
Nahitaji kuwapa sana support. Management zao zimeongea vizuri, makocha wameongea vizuri, lakini kama nimesikia kocha mmoja anapiga sana kelele. Unajua sisi Wandengereko na Wazaramo kwetu kuna minazi eh? Mkwezi akaenda kuangua nazi kule, kisikia anapiga kelele basi ujue anataka nini?
Usaidi sasa.
Anatakiwa kusaidiwa. Kocha wa timu Jobu kelele zimeanza, anahitaji nini? Msaada. Lakini nimhakikishie kapteni wangu hapa, sisi kama mashabiki tuko vizuri, tuko sawa sawa, tumejipanga. Tunakwenda Morogoro kutoa support ili kuhakikisha tunapata matokeo mazuri. Kazi yetu sisi kama mashabiki ni kwenda kutoa support. Technical bench nafikiri ametoka hapa, mwalimu mwenye taaluma kubwa, ana leseni B. Sio mwalimu wao mjanja mjanja. Si mwalimu wetu ana leseni B. Uwezo wake mkubwa. Kwa hiyo niwaambie wana Morogoro, Kisugu Mikoi nitakuja mapema Morogoro. Tumejipanga, tuna kosta zetu tatu zinatoka Mbagala Mwanamtoti, tunakwenda Morogoro kwenda kutoa support Na namna ambavyo ulijipanga, naamini tunakwenda kupata matokeo mazuri. Lakini niwaombe sana wana Morogoro, hili jambo ni kubwa mno, tofauti na jinsi ambavyo watu wanavyochukulia. Vijana hawa au wachezaji hawa wamekaa kufikiria kuona namna ambavyo wanakwenda kuisaidia nini jamii. Wameona nafasi walizokuwa nazo, wana haki na wana sababu na wao kurudisha kwa nini? Kwa jamii. Waandishi wa habari, tuwaunge mkono, tuwe mabalozi wazuri kwenda kuhakikisha kwamba tunakwenda kulitangaza hili tamasha kwa maana ya Tabasamu, kwenda kuokoa mama na mtoto.
Taja kikosi chako, mbona malizi?
Mimi sio mwalimu, mimi mshabiki. Nitaingilia taaluma za watu? Njoo wewe usiojitambua. Wewe vipi? Wewe tulia kwa zamu ya sono nimeanza.
Ushaanza
Wewe mimi nitaje mchezaji, mimi mwalimu? Mwalimu katoka hapo mwenye leseni B. Kasema mbele hapa kuna Azizki, hapa kuna mwamba nani? Faisal Salum, Feitoto. Alafu winga kwa utataja wewe sasa taaluma hiyo.
na Jobe, winga Jobe.
Lakini kikubwa niwaambie tu, hata mashirika, makampuni tuna sababu ya kujitokeza kuwaunga mkono vijana. Na hii inatufundisha vingi sana watu wa mpira. Tusiishie tu kwenye mpira, na sisi tupate nafasi kwenda kusaidia nini? Jamii. Lakini sisi timu Kibwana tumepata baraka kutoka kwa chifu. Kwa hiyo tunakwenda kucheza hii mechi tukiwa kwenye mikono salama. Na ndio maana ukiangalia kushoto kwangu kuna mtu hapa moyo unapiga. Brother, unapotajiwa Azizki, Max Nzengeli atokea kulia. Eh bwana, mbona inachelewa tarehe hizi? Au sifute fute karibu. Kocha hapa, wewe tulia, wewe si kocha bwana, niachie mimi kazi yangu. Mbona kocha unaachwa? Mimi nimekwambia ni mapema hapa. Ukisikia mkwezi anapiga kelele anahitaji nini? Msaada. Alafu kocha wao kajisifu, sisi bwana tumesoma Cuba. Hivi Cuba kaenda kusoma mtu mmoja, amekwenda kusoma wengi? Tumekwenda kusoma wengi, si ndio? Kuna ile pasi ya kizamani, tangulia na kukuta katangulizwa mbele. Akaingia kwenye 18, Hashimu akaja akafanyaje? Kwa hiyo niwashukuru sana management ya Tabasamu kwa kuona namna ambavyo kuna haja ya kuandaa hili nani shindano na kuweza kunipa mimi nafasi kuwa mmoja wa mabalozi, na niwahakikishie nitakuwa balozi wa kweli na nitajitolea kwa nguvu zangu zote kwa jasho na damu ili kuhakikisha kwamba tunawaambia ndugu zetu wakupeni support. Mmefanya jambo kubwa sana. Mungu aendelee sana kuwapa moyo. Mungu aendelee sana kuwalinda. Hili jambo kwa tafakuri unaweza kuliona ni jambo dogo, lakini jambo kubwa. Wanakwenda kuokoa watoto wangapi hawa? Wanakwenda kuokoa kina mama wangapi hawa? Nani asiyojua utamu wa mama? Nani asiyejua utamu wa mtoto? Yupo? Kama hawa vijana wamejitolea kuona namna wanakwenda kuokoa, sisi tuwape support. Niwashukuru sana, asante sana.
Usiende, unaenda wapi? Tulia hapo.
Kwani hapa kuna kupigana tena?
Ndugu waandishi wa habari na ndugu waratibu wa jambo cha wangu Kisugu, naamini itifaki imezingatiwa. Tuna kijana wangu Kibwana na kijana wangu Dickson. Kwa kipekee ni lazima nitoe shukrani. Ukisoma vizuri katika nchi nyingi za Kiafrika wanaamini wao kama kuendelea kwa kitu au furaha kwa watu wanaangalia GDP. Lakini ukiangalia safu za milima Himalaya karibu ya nchi ya Tibet kuna nchi inaitwa Taban. Hawa wanapima furaha na tabasamu, kwa kitaalamu tunaita GNH. Waandishi mkasome mkapate hayo maarifa.
Kwani wajui?
Kisugu hawezi kujua haya mambo ya kisomi. Unajua unapozungumza kisomi ni lazima ufahamu. Sasa vijana wameamua kutengeneza tabasamu kwa watoto wa maskini wa nchi hii. Wameamua kutengeneza furaha kwa Watanzania asilimia kubwa ambao wamesema kuanzia sasa vifo vya mama na mtoto vianze kupungua. Na mimi kama balozi timu ya klabu bingwa, ukiangalia iko kikosi cha ndugu yangu Dickson, so Yanga, kikosi cha Dickson anazungumza kikosi cha klabu bingwa barani Afrika.
Ukisikia kuna mtu anaitwa Mfalme Prince Dube, ukiacha Disemba mara ya mwisho ndio alikuwa ni top scorer goli 8, mpaka sasa hivi hajacheza. Yaani ana hamu na mpira. Hilo lichezaji liko katika timu ya klabu bingwa, timu ya Dickson. Ukiambiwa pembeni unazungumza mchezaji bora kwa sasa bani Afrika, Pacome Zouzoua anatoka team Dickson. Ukisema the best player sasa hivi kwa mujibu wa Caf unazungumzia Pacome. Hiyo mtu, huyo mwamba, hilo jitu iko timu Jobu. Jiulize sasa ndugu yako Kibwana, timu yako ina nani ambao wakumbana, ambao unamuona kabisa una Pacome, ni nani ambaye atamzuia?
Hatukutajini mnataka mkaroge.
Afrika nzima yote, Afrika nzima yote, hakuna yoyote ambaye alijaribu kumkaba bingwa wa Afrika national, hakuna beki yoyote ambaye ameweza kumkaba. Ligi hii Afrika hii ni nani atamkaba? Utamleta mchezaji gani?
Kwenye mpira kuna kukabana bwana wewe.
Sikiliza, sikiliza. Sasa huyo mwamba yuko Yanga Afrika.
Watu wanakabana simu huko bwana wewe. Wale watu wanaenda kuzuiana.
Huyo mwamba yupo katika timu.